Leo niko Kenya Methodist University. Nimepatana na mwanafunzi mmoja hapa na kwa hivyo naomba kujua ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya kozi gani?
Kwa majina naitwa Faith Chelangat, mwanafunzi kwenye chuo kikuu cha Kenya Methodist University, pursuing Bachelor of Education Arts, English Literature.
Madam Lang'ati, nyinyi kama wanafunzi wa vyuo vikuu huwa mnapitia changamoto gani? Yani haswa wewe binafsi ni kama changamoto gani ambazo unazipitia, challenges, taabu na shida ambazo unazipitia wakati unaendeleza masomo yako hapa katika chuo kikuu?
Katika vyuo vikuu kuna changamoto mingi wanafunzi huzipitia. Changamoto kubwa sana ni mambo na karo. Mimi binafsi changamoto ni mingi kwa sababu wakati mwingine unakosa pesa, for example, ya kuregister units, and you have to register units on time. So unaona hiyo ndio changamoto kubwa sana. Ukikosa kuregister units on time, you will register with penalties. So that is the problem we are facing as the students.
Kado na pesa ya karo ambayo mnalipa kila mwaka. Katika matumizi mengine kama vile kodi na pesa za mtihani, ni kama huwa mnatumia hela ngapi kwa mwaka mmoja?
Kwa mwaka mmoja unaweza tumia pesa around 20,000 kwa sababu uko na mahitaji mengi kama vile kodi, chakula, mavazi. Wakati mwingine hata unaona you have to pay for transport, you see? So hizo ni changamoto mingi, hizo pesa inaweza fika ya idadi maybe 20,000. Yeah.
Na serikali ya Kenya kupitia sekta ya elimu ishatangaza ya kwamba washaongezea karo. Je, una hisia gani kuhusiana na jambo hili?
Serikali walipoongeza pesa ni hisia inayotuathiri kama wanafunzi, kwa sababu bila, I can say if they, sorry.
Je, serikali imefanya vyema ama imefanya vibaya?
Kutokana na maoni yangu, serikali hawajafanya vizuri, kwa sababu hiyo ni changamoto itawaathiri wanafunzi wengi. Wengine hata hawataweza kujiunga na vyuo vikuu kwa sababu ya karo kuzidi. Na tapata malipo kutoka.
Na tena baada ya kufanya mkutano walisema ya kwamba hizo vyuo vikuu walisema ya kwamba watakuwa natoa kama ni tisheti, kama ni vikombe, kama ni sahani, kama ni kalamu ambazo zimeandikwa jina la shule. Kwa mfano kama ni sahani unapata imeandikwa Kenya Methodist University, kama ni tisheti unapata imeandikwa Kenya Methodist University. Alafu zile vifaa wanauzia wanafunzi, wafanyikazi kwenye shule na pia walimu kama njia mojawapo ya kujinufaisha ama kupata pesa za kuweza kuendeleza kujenga shule zao na vyuo vyao. Je, kauli hii unaiona vipi?
Okay, kama wanaona wakifanya hivyo ndo itakuwa njia nyingine ya kusaidia shule kuhifadhi, naona ni it's a good idea, yeah.
Na kwa viongozi walio serikalini, hasa tukianzia na Cabinet Secretary wa Education, ni jambo gani ambalo unaweza mwambia leo kuhusiana na kupanda haswa kwa karo?
Okay, chenye ninaweza msihi waziri wa elimu, naomba aweze to recognize us as students, aweze kutusaidia, aweke malipo ambapo wanafunzi wote watafikia, ndo maana tupate elimu bora sisi wote.